Man, hebu jaribu kumsahau man. Hivi unanisikiliza? Kama huyo mbwa anataka kulala mbele, mtupilie mbali matako yake.
Hapana. Namaanisha ni mmoja. Yaani yeye pekee.
Inawezekana? Haiwezekani. Haijalishi awe ndiye ama siye. Ukweli ni kwamba huyo mbwa alikusaliti.
Hapana mani. Tatizo wewe unisikilizi. Sina uhakika kama amenisaliti au hajanisaliti. Lakini nina 70% hakika amefanya.
70%?
Ndio. Labda 65%. Namaanisha nilikuta nguo za mwanaume kitandani kwangu na nguo ambazo si za kwangu mimi.
Shit, man. 70% ni upumbavu. Hata 65% bado asilimia nzuri. Hizo alama nilizipata nikiwa shuleni na nilifanya vizuri. Na hizo alama zinamaanisha kuna kitu. Na hapa zinamaanisha yule mbwa amekusaliti.
Sidai kumkuta akinisaliti sasa.
Sikiliza, hebu nisikie. Inatosha sasa kwa upumbavu. Namaanisha tubadilishe mada. Au kubaliani na mimi?
Ndio.
Namaanisha tumekutana kufurahi pamoja, lakini tunazungumzia vitu vilivyopita na viendani na sisi. Niko sawa ama siko sawa?
Ndio, uko sawa. Mr. Jim, utafanya nini sasa?
Vyema. Amini usiamini, mimi ni daktari.
Daktari?
Ndio. Tena daktari wa kutisha. Nafanya upasuaji. Nakata vipande na kuvishona.
Vizuri. Sasa unafanya nini hapa na sio sehemu ya madaktari?
Kweli unaona. Leo nilikuwa kwenye operation. Huyu mtu yupo ndani na ananisubiri mimi. Yeah. Anatakiwa afanyiwe upasuaji wa moyo. Lakini kuna tatizo dogo lilitokea.
Tatizo gani hilo dogo?
Huyu mtu alikufa.
Sasa naweza nikaita hilo tatizo kubwa.
Na ndio maana nipo hapa napata kamnyweso.
Sikia bro. Nafikiri umekunywa sana vya kutosha. Na sasa baa inafungwa. Mimi nadhani ingekuwa vizuri ungefanya muende tu.
Yeah. Yeah. Man, una bunduki?
Bunduki? Bunduki kufanyia nini?
Ya kwenda kumshuti huyo mbwa muongo.
Oa bro, usisikilize ushauri anayokupa huyu mwamba.
Wewe vipi? Niache bwana.
Usimsikilize, mtu mwenyewe ajue hata anaongea nini. Mpigie.
Lakini kupiga simu ni shilingi 1000.
Nafahamu.
Nitamwambia nini sasa?
Mwambie kile kitu ambacho unaweza kumwambia mtu unayempenda.
Alo. Alo.
Samahani.
Robert. Robert ni wewe? Upo sehemu gani? Yaani nimeshuka mpaka na homa. Nina hofu kuhusu wewe darling.
Nilikuwa na rafiki.
Nani?
Kweli nilikuwa naye. Tulikuwa tunakunywa pombe pamoja.
Robert. Nina hofu. Saa ngapi unakuja?
Mpenzi nani? Nilikuwa nauliza nyumbani kulikuwa na mtu leo.
Robert. Saa ngapi utarudi nyumbani?
Sijui.
Umeelewa?
Nakupenda mpenzi.
Robert, upo wapi? Unataka nije nikuchukue?
Hapana, niko sawa. Nitatembea tu mwenyewe kuja nyumbani.
Hapana.
Mpenzi. Kuna ajali hapa.
Nini? Nini kinaendelea? Upo wapi?
Hello. Kuna ajali imetokea hapa maeneo ya Maisha Plus. Kuna pikipiki zimegongana. Naona mtu mmoja kwenye pikipiki anatoa bunduki. Amempiga mwenzie risasi. Waisheni polisi hapa haraka. Oya, vipi mwana? Oya. Usijali mwanangu, utakuwa sawa. Nimeshapigia simu polisi wanakuja, msaada uko njiani. Sasa msikia kama unaweza kuongea nitajie jina lako, unaitwa nani? Oya jamaa. Oya, unaitwa nani? Oya jamaa. Oya. Oya. Sikio majanga majanga tu.